Today is 16 days sober since I stopped drinking alcohol. And today I've learned a very important lesson. The hardest part about quitting alcohol is not even telling yourself you won't drink. The hardest part is being able to say no to enticing offers. So kama sahii nimetoka hivi nimeenda kubuy supper, nikapita tu place napitanga, juu unajua obviously kama wewe ni mlevi unalewangwa local za kwenu sometimes. So quitting alcohol doesn't necessarily mean ati lazima uhame, utoroke, uende mahali hakuna pombe. That is not quitting alcohol. That is running away from alcohol. That means you can't even control yourself. That means wewe umetoroka pombe. Ukipatana na mahali kuna pombe, huwezi kuwa na discipline ya kusema mi sitaki. Una get? So venye nimeenda hivyo kubuy supper, nimepita tu mahali nikasikia, "Hey, Mabeta!" Kucheki hivi ni beste yangu, alafu amekaa mahali kwa pub juu. Akaambia, "Mabeta, kama tugote." Nikamwambia, "Hey, mimi nakimbia kubuy supper ni juu one, najua nikiingia pale temptations ni mingi tu." Akaambia, "Mabeta, niko na mzinga ya KC hapa, kama upige shots." Nikamwambia, "Mazee, zi juu nataka kwenda kupika juu niko na watu hii kwa nyumba." Like hiyo kitu imenipatia satisfaction at I'm able to say no to such an enticing offer of free alcohol yenye sijanunua tena, my favorite. Ay, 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 ay. I'm so proud of myself. Anyway, we keep showing up every day, we keep trying every day. Tukirelapse, we don't beat ourselves, we dust ourselves and wake up. But I'm so proud of myself. If I'm able to say no, and if I'm able to come home na niko na thao kwa mfuko na sina temptations za kupita roho, I'm doing so well for myself and I'm so proud of me. So let me clap for my, you know, you have to clap for yourself because nobody is coming to clap for you. Anyway, wacha ni hydrate, nioshe vyombo, nipike. Baba, niwekee maji ingine.